Hizi ni habari za Mwanga Radio ikiletwa kwako na Genius Star Media Group. Genius Star Media Group, beyond entertainment. Naam, mpenzi msikilizaji wa Mwanga FM mahali popote ulipo, natumai ya kwamba u mzima na bila shaka buheri wa afya. Karibu kwenye taarifa yetu ya saa 3 ikisomewa nami Kibet Mutai. Tunatanguliza na vidokezo ambapo fahali wawili wa garagazana eneo la Mbeere Kaskazini. Vijiji 19 kutoka kaunti ya Kiambu yajengewa afisi ya chifu. Kampeni ya kukomesha unywaji pombe haramu yaanza kote nchini. Na uhamasisho dhidi ya ukeketaji umeanza huko Tharaka Nithi. Taarifa kamili. Waswahili husema kwamba fahali wawili wapiganapo nyasi huumia. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini ambapo imekuwa uwanja wa kupimana nguvu kisiasa, huku naibu wa rais Kithure Kindiki na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wameonekana wakirushiana makombora ya kisiasa. Aidha, matokeo ya uchaguzi wa Novemba 27 huenda ikaashiria umaarufu wa chama kimoja eneo la Mlima Kenya.
Vijana mpo? Mimi nataka kuuliza nyinyi, mtatoka asubuhi kupiga kura mapema? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sasa hapa Mlimani, nani kiongozi wa Mlimani?
Kwingineko ni kwamba kampeni za kukomesha unywaji pombe haramu inafanyika kote nchini hasa wakati wa sherehe za Desemba. Ripoti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu wanaotumia husingizia utamaduni. Kampeni hiyo inalenga kuhamasisha umma madhara ya utumiaji wa vileo ambazo hazijathibitiwa. Pia kutoa mafunzo ya kuzingatia utamaduni bila kuhatarisha maisha ya kiafya. Mwanahabari wetu Joseph Kariuki na maelezo zaidi. Tukiachana na